19. Luke chapter 10, alafu tasoma mstari wa 19, tusikie vile neno la Mungu linasema, kwa sababu ya mambo ya spiritual warfare. Kama Mkristo huwezi malizia maombi bila kupinga nguvu za giza, kwa sababu shetani yuko katika dunia, maroho zake na maagent wake wako katika dunia, na kazi yao kile wanafanya ni kupigana na maisha ya mwanadamu, kuona ya kwamba mwanadamu amefinyiliwa, kuona ya kwamba mwanadamu anapitia mambo mazito katika hali ya maisha. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake katika Luka 10 mstari wa 19, tusikie vile inasema, ndo baadaye tutaweza kufanya hiyo spiritual warfare katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 19 wasemaje katika neno la Bwana? Wacha tuisome kwa Kiingereza alafu tutaweza kusomewa kwa Kiswahili. Inasema hivi, Luka 10 mstari wa 19, I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. Hebu tusomee kwa Kiswahili.
Luka sura ya 10 mstari wa 19 inasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Aha, so maandiko inasema pale we have been given authority. Tumepewa mamlaka. So kila Mkristo ana hiyo mamlaka ndani yake. Umepewa hiyo authority ndani yako. So wakati Kristo tulimpokea akaingia ndani ya maisha yetu, akasema mimi ninakupokea ukawa Bwana na Mwokozi wangu. Yesu alipoingia aliingia na hiyo mamlaka. So ndio anasema tumepewa nguvu na uwezo na mamlaka. Na ukisoma kuanzia pale mstari wa kwanza, Yesu alikuwa na wanafunzi wake wale 12, akawaambia nimewatuma muende kwa watu, kwa watu, kwa sababu wakati ule mwingine ni yeye alikuwa anafanya miujiza, ni yeye alikuwa anaombea watu, ni yeye alikuwa anafufua wale wamekufa. So akawaachilia wanafunzi wake, kwa maana alikuwa amewafundisha, walikuwa wameona vile alikuwa anafanya. So walipotoka wakaenda wakakemea mapepo, wakaombea watu wakapona, wakarudi wakiwa na furaha sana. Waliporejea na hiyo furaha, maandiko inasema ya kwamba Yesu sasa akaanza kuambia wasifurahi kwa sababu ya hiyo tu, kwa sababu mapepo imewatii, kwa sababu hayo mambo mengine yote yameweza kutendeka. Akawaambia mstari wa 19 ya kwamba I have given you authority, ya kwamba nimewapatia mamlaka ya kufanya kile ambacho nilikuwa nafanya. Kwa hivyo hiyo mamlaka tuko nayo ya kufufua waliokufa, ya kuponya walio wagonjwa, ya kuweza kuhubiria watu na kuwakomboa kutokana katika zile dhambi. Tumepewa hiyo mamlaka ndani yetu. Na akawaambia msifurahi tu kwa sababu mapepo imewatii, msifurahi tu kwa sababu miujiza zimetendeka, msifurahi tu kwa sababu mmeona vile ambavyo umeenda. Kwa maana walirudi na furaha sana, wakaona kumbe vile Yesu anafanya hata sisi tunafanya. Akawaambia hayo yote yatatendeka, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini tuko katika hiyo verse 19 imesema tumepewa mamlaka. Mamlaka ni nini? Ni hiyo nguvu, ni hiyo ya kwamba ukiongea kwa hiyo nguvu ya Mungu. Unajua tunafikiriaga ati ni hiyo kupiga tu na hiyo mambo mengine yote. Kuweza kuongea na mamlaka ya Mungu, kuweza kuongea na neno la Mungu. So na hata kukemea yale mapepo na hata kuombea wagonjwa. Hiyo mamlaka yenye unasema natangaza uponyaji kwa maisha yako, ule uponyaji unashuka kwa sababu tumepewa hiyo mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kwa mfano wa taifa, wakati tunachagua wale viongozi wanapewa mamlaka ya kutawala. Ndio unaona kuna wale wako counties, ndio kuna wale ambao wako katika vitengo vya juu, ma president, kuna magavana, kuna akina nani, hao wote vile wameteremka mpaka kwa machief, mpaka kwa mzee wa nyumba kumi. Ni wale wote wako pale wamepewa hiyo mamlaka na taifa. So Akija hapa hata kama ni mwanasiasa, akija hapa hata kama ni president, kuna hiyo mamlaka ako nayo, na kile ataongea aseme nimesema kutakuwa hivi na kutakuwa hivi, ni hivyo. So hiyo mamlaka wanapewa wa kuongoza nchi na hata ya kuongoza wale ambao tuko hapa mashinani, wa kuongoza watu. Na sisi hiyo ndio mamlaka, huo uwezo ya kwamba sisi sio tu watu wa kawaida. There is something different in our lives, ya kwamba ukiingia mahali ama ukienda mahali, hiyo mamlaka na hiyo nguvu umepewa. For example, president akiingia hapa, si tutasema kwanza wacha president apewe viti na akae, si ni kweli? Na ama kama ni governor aingie katika ibada asubuhi ya leo, atapewa tu viti, ambiwe aketi kwanza na tutulie, alafu baadaye tunamtambua, alafu baadaye anatusalamia. So hiyo tu kuingia kwake tu hivyo, kila mtu atatambua. So hiyo ndio tumepewa hiyo mamlaka ya kwamba kila mahali, hata ukienda tu mahali hivi na hata hujaongea, hiyo mamlaka iko ndani yako. If there is something yenye inafanyika yenye istahili, unapata ya kwamba inaanza kuyeyuka. Kama kuna maroho mabaya pale yanaanza kuyeyuka kwa sababu ya mamlaka yenye yako ndani yako. Wakristo wengi hatujui ya kwamba tuna hiyo authority. Kwa hivyo unaenda tu unakaa kama mtu mwenye ni wa kuhurumiwa. Hapana, wewe sio tu mtu wa kawaida. Ukikaa hata katikati ya watu, ukiingia hata katika mkutano mahali fulani, wewe sio tu wa kawaida, umebeba mamlaka. Wa duniani wanapewa mamlaka na mapresident, lakini sisi ambao tumeokoka tunapewa mamlaka kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa mamlaka ya mwanadamu, hata saizi kanisani kuna viongozi wa kanisa. Yule kiongozi unampea heshima yake kwa sababu yeye ameteuliwa, kwa sababu yeye amepewa hiyo mamlaka ya kuongoza. Unamtii, unanyenyekea, unamsikiliza, unatenda vile moto itoke ndani yako. Ukiona mtu labda kuna mambo yanamsumbua, unamwekea mkono na unamuombea, unampeana mbele za Bwana. Ikiwa ni hiyo mapepo, kama saizi tukianza kukemea mapepo, mtu labda ameingia hapa mwenda wazimu ndio huyo, utapata Wakristo wote watapotea nje. Nani anafaa apotee? Ni mapepo yaliyo ndani ya huyo mtu. Lakini kwa sababu hatujui tuna mamlaka, sisi tunaogopa na tunatoroka. Na kama hautaelewa una mamlaka, shetani atakukalia, kwa sababu mara zote unafaa kumkumbusha ya kwamba I am above you, mimi niko juu yako kwa sababu nimepewa hiyo mamlaka. So saa zote lazima nguvu za giza, ufalme wa giza. Hata saa hizi mtu akuje hapa aanze kusema mnajua mimi maybe amekuwa initiated, amekuwa mtu wa kuabudu shetani, aanze kuongea yale maneno, alafu aongee aongee, utaona kila mtu sasa ameshika bagi yake, kila mtu anaogopa. Kwa sababu gani? Amesikia huyo mtu alikuwa anaabudu shetani. Hata kama anaabudu shetani, hata akijaribu kufanya namna gani, hataweza, kwa sababu mamlaka iliyo ndani yako inaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo usiogope shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jua una hiyo nguvu ya kumkanya na ya kumkemea. Una nguvu pia ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa nini Wakristo wengi hatuendi kufanya uinjilisti? Ya kwamba hatuwezi toka, hauwezi hubiria mtu, huwezi mwambia Yesu anaokoa. Kwa nini? Kwa sababu hatujui mamlaka iliyo ndani yetu. Kwa maana saa zile unahubiria yule mtu, hiyo mamlaka na nguvu ambayo iko ndani ya maisha yako inaendelea kufanya kazi ndani ya yule mtu. So si wewe unamuokoa, ni Mungu anamuokoa. So vile unaendelea kumuongelesha, unamwambia Yesu anakupenda, Yesu anatakasa, damu yake inaosha dhambi, Mungu anakomboa mtu toka mahali ambapo uko, akiwa tu amekaa pale, kwa sababu ya kile unaongea. Kwa sababu maneno yako sio kwamba tu ni maneno unaongea, yale maneno yako na mamlaka na yako na nguvu. So moyo wake unaendelea kuyeyuka, moyo wake unaendelea kusikia. Lakini hatujatoka, hauwezi hubiria mtu kwa sababu haujui una mamlaka. Wewe umenyamaza tu nayo. Na Yesu alisema twende ulimwenguni mote, twende tukihubiri. Ukipata kila mtu mwenye hajaokoka wewe mwambie, mwenye ameokoka mkumbushe. Hivyo tu wewe tembea ukiongea, kwa sababu na ile mamlaka ndani yako. Alafu amesema namna gani?
Ya kwamba nimewapatia mamlaka. So hakusema ni pastors peke yao, hakusema ni fulani peke yake, hakupea tu mitume wa wakati ule peke yao mamlaka. Wakati umepokea Yesu, hiyo mamlaka umepewa hiyo authority ya kumtumikia, ya kuhubiri neno lake, ya kuomba, ya kukemea mapepo, ya kuponya wagonjwa, ya kufufua waliokufa. Hakuna limit umewekewa, ni ile tu wewe ujue uko na hiyo mamlaka. Hebu tusomee mstari wa part 2 vile unasema, I have given you authority to trample on snakes and scorpions.
Na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru.
Aha, hebu tusomee hiyo ingine. Inasema tumepewa ya kukanyanga kila nyoka. Na unajua huwezi kanyanga tu nyoka, unajua wewe labda utafikiria kanyoka kale kadogo. Tumepewa mamlaka ya kukanyanga hizo manyoka kubwa. Na kwa sababu labda utaenda ukitafuta ni wapi utapata nyoka ukanyange, Mungu alipeana ule mfano wa nyoka kwa sababu nyoka ina sumu. Nyoka ni kitu mbaya, ikikuuma unakufa. So alipeana huo mfano. Hata kama ni hiyo nyoka utaikanyanga kwa miguu yako, utaikanyangia chini ya miguu yako. Scorpion nawe ikikuuma unakufa. Hiyo scorpion unahitaji kwa Kiswahili ngee. Hiyo ngee ikikuuma unakufa. So alipeana mifano kama hiyo ya kwamba utaikanyagia chini. Alafu anasema nini mahali pale? Na pia nimewapea nguvu zote to overcome all powers of the enemy. Hebu somee hiyo, nothing will harm you.
Na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru.
Aha, na nguvu zote za yule adui. Who is your enemy? Adui wa Mkristo ni nani? Satan. So na nguvu zote, eh? Si ati nguvu kidogo, ati alisema na nimekupea nguvu kidogo ya kuweza kushinda adui. Hapana. All power, nguvu zote. So you have all power ya kuweza kupingana na shetani, ya kuweza kupingana na maroho mabaya, si kidogo tu, nguvu zote. So na anasema ametupea nguvu zote na hakuna chochote kitakacho tudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hapo, hakuna chochote kitakacho tudhuru. So huyo shetani hata kudhuru, huyo adui shetani hata kudhuru, nguvu zake hazitakudhuru unless wewe ukubali. Lakini sisi tumepewa hizo nguvu na hakuna chochote kitakacho tudhuru. So Mungu ana ule uhakika ya kwamba hizo nguvu ametupea, hiyo mamlaka ametupea, tukiifanyisha kazi hakuna chochote kitakachotudhuru katika maisha yetu. Tutapambana na yale maroho, tutapambana na hizo nguvu za giza na ufalme wa giza katika jina la Yesu Kristo. So amini asubuhi ya leo ya kwamba hizo nguvu ziko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amini hiyo mamlaka iko ndani yako na ni dhidi ya maroho zote. Hata mchawi, kwa sababu watu wengi wanaogopa mchawi sana. Mtu aingie tu hapa aanze kusema ni mchawi, apiga piga hizo vitu zake, Wakristo tunachomoka mbio, tunatoroka kwa sababu ya huyo mchawi. Akianza kusema nakuroga, hata mwingine anakuambia nitakuroga, hawezi fanya chochote. Nothing can harm you. Kwa nini unaamini umerogwa? Aliingilia wapi? Na hiyo mamlaka yote uko nayo, na hiyo nguvu yote uko nayo, aliingilia wapi huyo mchawi mpaka akakuroga? Hello church. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nguvu zaidi mpaka ya mchawi na uchawi wake na uganga wake na hizo manguvu zingine zote, mashetani, mapepo hizo zote. Tuna nguvu ya kukabiliana na hawezi kutuguza. So have that faith. Have that faith. Kuwa na hiyo imani. Andiko limesema hivyo. Nothing will harm me. Hakuna chochote kitakachonidhuru. Bwana Yesu asifiwe. Believe that. Know you have that authority. Understand that you have that all power. And it's not power from somewhere. Because there are those who are using powers from those evil Hivyo hawa maroho mabaya, because hata hao wako na nguvu hizo zao. But me, I'm talking about the power of God, the creator of heaven and earth. Na ikiwa Mungu hajawahi shindwa na hizo nguvu zake ameziachilia kwetu, sisi ni zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. It's only that we believe. Na ndio maana Yesu aliombea wanafunzi wake wakati alishuka akapata ya kwamba hawajamuombea yule mtoto, wamemuombea masaa, wamemugongesha, wamemuinamisha, wamemkalia. Ule mtoto hakuna kitu inafanyika, bado ako pale anaendelea tu kujiangusha, kujivingirisha kwa sababu ya hiyo leprosy yenye alikuwa nayo. Yesu aliposhuka tu, alikuja tu na maneno ikaisha. So wanafunzi wakamuuliza, kwa nini sisi tuling'ang'ana hivyo na hakuna kitu ilitendeka? Kwa sababu wanafunzi hawakuwa wanajua kuna ile mamlaka. Lakini Yesu akawaambia, namna hii haitoki hivyo ila kwa kufunga na kuomba. Jambo la kwanza ilikuwa ni unbelief, hiyo ya kutokuamini ya kwamba naweza fanya hii na itendeke, naweza ombea mtu na apone. Yaani hiyo kutokuamini hiyo, it's also a demon. Lazima kukabiliana nayo ya kwamba hauamini. Hata kama neno la Mungu limesema hivi, wewe hauamini bado hiyo. Kile unaamini, unaamini sana nguvu za giza, unaamini sana mchawi, unaamini sana mganga, unaamini sana wale wanafanya vitu za kienyeji. Hawa ndio unawaamini sana. But concerning the word of God, kama saizi ukiangalia hata Wakristo wengi hawaamini ya kwamba Mungu anaweza waponya. Sisemi ni vibaya kwenda hospitali, ni mzuri kwenda ni ukuwe diagnosed na hata upewe dawa zile unapewa, lakini pia Mungu wetu anaponya. Na wengi saizi hata wameacha kuamini Mungu, wameingia kwa hizo madawa hizo zingine ati za kienyeji. Hata umeona watu wakitoka wanaenda mpaka wale walienda Tanzania, wanaenda tu akunywe kikombe moja na arudi, na yeye ni Mkristo, amejificha, ameenda mahali pale kwa sababu haamini nguvu za Mungu za uponyaji. Si Mungu atukomboe na roho ya unbelief. Bwana Yesu asifiwe. And because tuko katika hali ya maombi, ni mzuri kudeal na hiyo roho. Kwa nini wewe uaminingi Mungu anaweza fanya? Kwa nini wewe uaminingi Mungu anaweza kukubariki? Kwa nini wewe uaminingi Mungu anaweza akakuponya? Kwa nini uaminingi Mungu anaweza akakufanyia njia? Hiyo imani iko wapi? Unbelief ndio imejaa. Unajiangalia unasema, mtu kama mimi kweli naweza kuwa hivi? Mtu kama mimi kweli naweza fika mahali fulani? Mtu kama mimi hata kwa jamii yetu. Unaanza kuongea, but wacha Mungu atuondolee hiyo kutokuamini. Wewe amini kulingana na neno la Mungu. Kile Mungu amesema, yeye amesema. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga maroho, kukanyaga nyoka na nge, na hakuna chochote cha kuweza kutudhuru. Na pia tumepewa nguvu zote za kushindana na adui. Bwana Yesu asifiwe. So wakati shetani alikuja na kabuti, akakutega, akakuangusha. Siku tunatoa hiyo ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe kanisa, mimi niliona shetani alikuja na kabuti, akanitega, akaniangusha. Na ndio mnaona leo mimi nimefifia hivyo kwa sababu ya maroho mabaya. Alikutega aje? Nguvu zilienda wapi? Hello church. Mimi hata mkiniona leo sina nguvu kwa sababu ya hii na hii. Hapana. Kumbuka una nguvu na mamlaka ambayo iko ndani yako. Mungu ameiweka ndani yako. Si ikae tu, ni ya kuweza kukusaidia. So ukisikia hata kama ni ugonjwa, ndio magonjwa yako, but use that authority that is in you. Ndiye shetani, hii ni hekalu ya Mungu. Wewe mahali umeleta na ukaguza na kuamuru, achilia mwili wangu katika jina la Yesu. Unaongea andiko, kwa kupigwa kwa Yesu nilipona. Unajitabiria, unajitabiria, unajiombea. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unachukua hatua ya imani. Unasema wacha niamuke na nianze kutembea, wacha niamuke na niende church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umetumia hiyo mamlaka iliyo ndani yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaweza onekana tuko kwa kawaida, but kuna kitu kilicho tofauti ndani yetu, kwa maana tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka. So let us Wacha tutumie hizo nguvu, wacha tuzifanyishe kazi, kwa sababu ziko ndani yetu. So hata kama ziko ndani yetu, usipoifanyisha kazi itakaa tu pale. Usipoelewa uko nayo, hiyo nguvu iko tu, lakini imenyamaza. Hiyo mamlaka iko tu, lakini imenyamaza. So ifanyishe kazi, ifanyishe kazi. Kuifanyisha kazi ndio kuapply imani. Ndio sasa unachanganya neno la Mungu na imani. Na ndio tunaona katika Waebrania 4 ya kwamba wale watu walisikia neno kama sisi, walihubiriwa kama sisi, lakini hawakuchanganya neno na imani. So tunaweza sikia neno ndio, lakini lile neno limeingia ndani yetu, lakini hatulichanganyi na imani. So step, baada ya wewe kujua niko na mamlaka, baada ya wewe kujua nina nguvu dhidi ya mambo yote, ufalme wa giza, basi unafanya namna gani? Unaanza kufanyisha mazoezi. Kufanyisha mazoezi, that is what we call faith. Ya kwamba umeinuka na umeamua ya kwamba kwa imani nitasonga mbele na nitatenda kulingana na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana imani ndani yao? Wangapi wana mamlaka ndani yao? Wangapi wanajua wana hizi nguvu ndani yao? Exercise, fanyisha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ifanyishe kazi. Neno la Mungu limesema aje? Hivi na hivi. Unafanyisha lile neno kazi. Unalifanyisha kazi, unalifanyisha kazi. Watoto wetu vile wana memorize, wanafanya hizo memory verses. Wamefundishwa, wamesikia. Alafu sasa wana memorize. Wana memorize. That is faith. Kwa sababu saa zile anaongea ya kwamba mimi ni zaidi ya mshindi, ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu nilipona, ni kuongea naongea, ni kuumba mambo. Then unasikia imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. So ni kuanza kuumba, kwa sababu imani inaumba. Wakati unaongea kwa imani ya kwamba mimi nitahubiri, mimi nitatafuta mtu nimpe neno la Bwana, unaumba tu, unaumba tu. Wakati unaomba ya kwamba nitatembelea watu leo, nitawahubiria, nitawapea neno, unaanda wewe tu unaendelea kuongea. Wakati utafikia yule mtu, utapata ya kwamba ameweza kuokoka. Wakati sikuwa nimeokoka, tulikuwa tunaenda tunafundishwa neno kama vile tunaongea sasa, na katika hiyo hali ya kufundishwa neno, mimi nilipenda sana mambo ya kuhubiria mtu aje kwa Yesu. Ni kama hiyo ndo iliniingia tu ya kwamba kuhubiria mtu aje kwa Yesu. So nilipenda sana mambo ya uinjilisti. Na kwa hivyo nilikuwa naendanga kwa shamba yetu. Kwetu ni mashambani, so tunalima mahindi. Ninaingia pale kwa shamba, ninahubiri, ninasema kwa maana jinsi hii Mungu alikupenda, Mungu alitupenda akamtoa mwanae wa pekee. Imagine niko kwa shamba ndani, msituni, pale ndani, niko peke yangu naongea yale maneno. Ninahubiri, ninahubiri. Alafu ninauliza, nani anataka kuokoka? Na unajua unaanzanga tu kuongea pole pole. Kumbe sijui kuna majirani wanasikia, sijui kama kwetu nyumbani wanasikia. So nauliza, nani anataka kuokoka? Na haleluya, tuna watatu wanataka kuokoka, tuwape makofi mazuri. Imagine, sijui kama yani nafanya tu, hata sielewi, yani nasikia lile neno limenichoma. Nikisoma Bible tena naenda nahubiri tu hapo kwa hiyo shamba yetu. Nahubiri, nahubiri, nahubiria nani saa hiyo? Hiyo miti ya mahindi ndio naihubiria pale. So wakati naihubiria nasema kuna wale wanataka kuokoka, na tunapiga makofi. Alafu baadaye ninawaambia rudia nyuma yangu, na wafanyisha ombi la toba. Pia wapendwa, wacha tukaribishe hawa wenye wameokoka kwa ufalme wa Mungu. Hivyo hivyo, saa hizo mimi hata nimeokoka tu, nasikia neno, nasikia linanichoma, nasema wacha niende nihubirie mahindi zetu, ama niende kwa church, naenda church saa 9, nilikuwa naenda kila siku saa 9, naenda pale kanisani, ninaanza kuhubiria viti, ninahubiri peke yangu. Hata siku moja nilitoka nje nikapata watu wako pale nje, wakaniuliza, tulifikiria ni mahubiri inaendelea, kumbe ulikuwa peke yako. Ninahubiri alafu nasema, tushukuru Mungu hao wameokoka. Yaani ni kana kwamba umekuwa kichaa. Hata wakati huo nyumbani nilikuwa natoka tu, kumbe mamangu amekuja amenisikiliza, nikienda na niambia koraguruka, kwani kichwa haiendi mzuri? Nani ulikuwa unahubiria? Nani hao wameokoka? Na mimi nimekuja tu nikakuchungulia, nikaona tu uko na mahindi pale. Sasa nani huyo alikuwa anaokoka? Uko sawa?
Sasa mimi nanyamaza tu kwa sababu hata wewe hujielewi, hujui walisikia saa ngapi, tutakutana na jirani. He, Nancy, kautaraigua we, usikii vizuri siku hizi. Ni nini, nani hao ulikuwa unahubiria mpaka unapiga makofi watu wameokoka? Na imagine uko peke yako. Siku watu wataona umechanganyikiwa. But thank God mimi nilikuwa nimechanganyikiwa kwa sababu ya kulewa na neno la Mungu. Wakati huu mimi nataka tuwafundishe about the Holy Spirit. Ninaenda pale tena. Nashika hiyo mahindi na ilalisha. Pap, receive the power of the Holy Spirit. Hizo vitu tu nafanya, nafanya, nafanya. Wacha nikwambie, kesha ya kwanza tulienda mahali panaitwa Elementaita. Nilihubiri, ni mimi nilipewa nihubiri hiyo kesha. Unajua kuliokoka wavuta bangi, watu waliokuwa sugu katika hiyo kijiji, na walianzia watatu wale nilikuwa nasema. Hakukuongezeka mwingine, only 3 ambao walikuwa masugu. Bwana Yesu asifiwe. So nikikwambia ya kwamba ufanyishe hilo neno kazi na uliseme, imani inaumba. So mimi nilikuwa naumba tu ya kwamba nitaenda kuhubiri, hata sijui kama nitawahi hubiri, lakini nilipoenda ile kesha waliokoka watatu. Saizi tukiongea na wewe ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda tena mahali, tukaenda mahali panaitwa Chwele upande wa Bungoma. That night tulikuwa katika revival. Nikaambiwa ni mimi nitahubiri mambo ya revival. Sasa hizo mimi ujue tu ni mshirika wa kanisa, hata sijajua mambo ya Mungu sana. So ule pastor akaniambia, Nancy, ni wewe utahubiri mambo about the Holy Spirit. Mimi nikahubiri kuhusu Roho Mtakatifu, nikahubiri kuhusu Roho Mtakatifu. Alafu sasa nikaita altar call. Nikaenda nikamwambia pastor, unajua sasa mimi nimehubiri, kazi ya kuombea watu ni wewe. Akasema no, the anointing iko juu yako. Wewe ndio umehubiri, waombee. Na sasa wamekuja wengi. Sasa mimi nikaanzia, nikamwambia basi wewe utanisaidia juu sijui hata kuna umbango aje. Akaniambia sawa. Mimi mwenye nilianzia wa kwanza. Unajua nilimwekelea mkono, akawa anaenda chini, mimi nikamshika na yeye akanishika, nikawa juu yake. Tulienda chini wote, lakini I received the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. So when I'm telling you haya maneno ni ya kwamba ukijielewa mamlaka iliyo ndani yako na pia nguvu zilizo ndani yako, because hakuna mhubiri anaweza ponya, usidanganywe. Hakuna mhubiri anaweza ombea mtu apate Roho Mtakatifu, lakini hiyo nguvu yenye iko ndani yako, hiyo uwezo yenye na mamlaka yenye imewekwa ndani yako, Mungu kwa sababu ni yeye amekupea, ni yake, na hiyo nguvu kwa sababu ni yake, hiyo mamlaka kwa sababu ni yake. Unapoliongea neno lake linatenda kazi, unapoomba lile neno linatenda kazi, kwa sababu ana nguvu zake, hizo ni zake, ni yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo hawezi jikana hiyo nguvu ametia ndani yetu. Hawezi jikana yeye mwenyewe. Na yeye amesema, I have given you authority, I have given you power. Na nikasema utapokea tu na ukae, hiyo power ni ya kufanya kazi yake, hiyo mamlaka ni ya kufanya kazi yake. Otherwise ukiendelea kukaa nayo, utakaa tu nayo, utakaa tu nayo mpaka unaenda kaburini nayo. Lakini mimi nimekataa. Wacha Mungu atusaidie, we exercise that authority, tufanyishe hizo mamlaka kazi, tuweze kutumia hizo nguvu ambazo tumepewa, tuweze kuzifanyisha kazi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tumepewa nguvu na uwezo na mamlaka. Nataka pia tusome 2 Corinthians 10 mstari wa 4. So chukua hatua ya imani, kile unasikia enda kifanyishe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukielewa na uende na hiyo, Mungu atatenda. Mimi nimeona katika hiyo wakati sikuwa naelewa, na hata wakati huu nimekuwa na hiyo imani ya kwamba God anafanya kazi na yeye anajidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka tusome hiyo Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4. Tusikie vile neno la Bwana linasema pale pia. Kwa sababu Mungu hakutuacha peke yetu. Kwa hivyo saa zile unasema shetani amekushinda, tamaa za mwili zimekushinda, mambo ya dunia imekushinda. Sasa wewe ujue uko kwa njia gani, ujue uko kwa laini gani, juu Mungu si wa hivyo. Yeye hajatuachilia, yeye ametupea nguvu, ametupea mamlaka. Kwa hivyo saa zile unasema mimi wapendwa, hata siku hizi nasikia kama sina nguvu za Mungu, hata nasioni kana kwamba kuna kitu kinatendeka. Sasa ujue hiyo sio njia ambayo ni ya Mungu wetu. 10 mstari wa 4 inasemaje?
Biblia inasema hivi, mstari wa 4, 2 Corinthians 10:4. The weapons we fight with are not the weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. We demolish arguments, every pretension that sets itself upon against the knowledge of God, that sets itself against the knowledge of God, and we take captive every thought to make it obedience to Christ. Some kwa Kiswahili.
Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4 inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
Aha, so silaha, weapons ambazo pia ziko katika, utashikanisha na hiyo na Ephesians Waefeso 6 mstari wa 10 yenye inaongea kuhusu silaha za vita ambazo tumepewa. Though tutaisoma tukipitia tu, lakini mzuri ushikanishe na hiyo. So tumepewa silaha na Mungu, weapons. So ndio ninakwambia Mungu hakutuita atuache peke yetu. Mungu alituita na akatupea silaha. Na anasema silaha zetu, hebu tusomee mstari wa kwanza wa 4 a.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Silaha za vita zetu si za mwili. Sio silaha zile ati unipate nimebeba panga, nimefungilia rungu, niko na jembe, niko na tarimbo. Ati sasa unanipata na mimi ninasema hizi ni silaha za Mungu. Ndio unasikia sio za mwili. Ukiniangalia nikuangalie, uko na hizo silaha lakini sizioni. Ukiniangalia niko na hizo silaha lakini sizioni. Na ndio unaona hatuwezi zifungia kila mahali. Niko na ati mtu amebeba mkuki, kwa sababu si watu wa dunia wanabeba mkuki, wengine wanabeba bunduki, wengine wanabeba mawe, wengine wanabeba kisu, wengine wanabeba hizo vitu zote. Ndio tunaambiwa silaha zile tumepewa si za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni za nini? Hebu tusome.
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hizo silaha tumepewa. Diri ya haki kifuani yenye tunajifunga, neno la Mungu ambalo ni upanga. Wakati unaongea hili neno ama wakati unaongea neno la Mungu ni upanga ambao umechanganyishwa na imani. So ule upanga ndo unakata kuwili. Na ndio unasikia katika Waebrania ikisema the word of God is powerful. Neno la Mungu lina nguvu kushinda upanga ukatao kuwili. Inagawanyisha mpaka bone marrow, ile mafuta iko ndani ya mfupa. Neno la Mungu linagawanyisha hivyo. So wakati hujaelewa utafikiria tu neno lilikuwa linapita, lakini ni upanga ambao unakata kuwili, unagawanyisha. So neno la Mungu ni silaha nyingine, ni upanga. Alafu pia tunavaa hiyo diri ya haki. Tunakuwa na haki ya Mungu, ile haki ya Mungu ikuwe ndani yako. God's righteousness or righteousness of God ikuwe ndani yako. Wakati wewe ni mwenye haki, hiyo ni silaha ambayo inapigana. Hebu tusome hizo kabla tutarudi tena pale. Hebu tusome hiyo Waefeso. Usitoke pale, tutarudi pale katika hiyo Luka 10, no, 2 Corinthians 10. Hebu tusome kutoka hiyo mstari wa 11 ama uanzie pale 10.
Waefeso 6 mstari wa 10 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Vaeni silaha zote za Mungu. Tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kushindana na shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Hauwezi inua upanga kama Mkristo atujipiganie na upanga ama upigane na silaha hizo zingine na mwenzako, kwa sababu silaha zetu sio za damu na nyama, sio za mwilini. Ni silaha za kiungu ambazo zina nguvu.
bali ni juu ya falme na mamlaka,
Juu ya falme na mamlaka. Na ndio unaona Mungu alitupea mamlaka, kwa sababu falme hizi zingine ziko na mamlaka yake. Vile tumesema tunapigana na shetani na hana uwezo. Hata yeye ako na mamlaka yake, yeye ni mfalme katika ufalme wake. Na kwa hivyo ako na viongozi, ako na maagent, ako na jeshi lake, ako na wale wote, ako na hawa. So hizo ni falme tumepewa nguvu ya kupigana nazo. Juu ya falme zote,
juu ya wakuu wa giza hii,
juu ya wakuu wa giza hii. Wakuu wa giza hii. Kuna wakuu wa giza wako katika hii dunia ambao tunafaa tupigane na hao, hayo maroho mabaya, hawa wachawi, hawa waganga, hawa watu wanafanya mambo ambayo hayastahili. Tunafaa ni wakuu wa giza hii. Alafu anasema nini?
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mwenye alizuilia Danieli, maroho yenye ilizuilia Danieli asipate majibu, maroho yale yalikuwa yanapigana pale juu. Malaika wakapambana, wakapambana, alafu baadaye Mikaeli akaja kusaidia huyo malaika. So usifikirie ni maroho tu hivyo, lakini we thank God kwa sababu hiyo mamlaka iko ndani yetu na nguvu zenye ziko ndani yetu, tutapigana na hizo maroho pale. Lakini kama upigani nazo, bado ziko at work, bado zinapigana, bado zinakuzuilia, bado zinapambana na maisha yako. Kwa hivyo na hiyo maroho ambayo evil spirits ambazo ziko pale katika heavenly realms kama vile inasema kwa Kiingereza. Alafu
Mstari wa 13 inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Twaeni silaha zote za Mungu za kupigana na hayo maroho na hizo falme za giza na zile utawala zote. Alafu baada ya kupigana pia tuendelee kusimama.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa.
Silaha ya kwanza ni mshipi wa ukweli. Ukweli ukuwe kama mshipi wako. Ukweli ukuwe ndo umejifunga. Usikuwe muongo na wokovu, usikuwe muongo mbele za Bwana. Huo mshipi ujifunge kiuno chako, kama vile tunaonanga maaskari wamefunga ile kiuno yao. Sijaona askari mwenye hana mshipi, wanakuanga na mshipi ambao ni wa kufunga, wa kushikilia mili yao, ili hata kama watakimbishwa, yani hawataregea, ya kuweza kuwadhibitisha. Unajua saa zile unakaa maybe unavuta nguo, maybe sijui nini inatendeka, lakini ule mshipi umekukaza vizuri. So hata kama ni mbio, hata kama ni nini, ataweza kukimbia. Hivyo ndo Mkristo tunaambiwa, jifunge mshipi wa ukweli. Si mshipi wenye nimevaa, mshipi wa ukweli. Ukushikilie, ushikamane na mwili wako. Ndio katika hii safari huo ukweli ukutetee. Na ndio unasikia Yesu akisema namna gani? Ya kwamba tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. The truth will set you free. So if you don't know the truth, you will not be set free. Kama hautajua ukweli, hautawekwa huru. Unaona? Kwa sababu haujui ukweli. Lakini ukishajua ule ukweli, unakuweka huru. So amesema tujifunge mshipi, belt of truth. Hiyo ni silaha. Ukweli ni silaha. Kusimama na ukweli ni silaha. Hata kama utahongwa, hata kama utaambiwa namna gani, stand na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ni silaha.
Katika maisha yako. Kwa maana wakati utaenda udanganye, utakuwa umepotea njia. Lakini ukisimama na ukweli yenye hata saa hii ukiulizwa, wewe hujaiona mtu maybe alikuja akakwambia kitu fulani, akikwambia na wewe unapata huo mwingine unamwambia unajua fulani aliniambia hivi na hivi, anamwambia twende tumuulize. Ukienda kumuuliza anasema we, mimi nilikwambia. Imagine alikwambia lakini anaruka. Sijui kama ushapatana na mtu hivyo. Alisema akakwambia na akakwambia. Ukienda kumuuliza ati fulani ulisema hivi na hivi, yeye mwenyewe anaruka anasema mimi nilikwambia. Sijui kama ushapata watu kama mimi nimeshawapata. Anaruka na anakataa ya kwamba hakusema. Unaona? So ukweli ni kitu ya maana, kwa sababu ukiongea ukweli hata kesho ukiitwa utasema kweli mimi nilisema. Bwana Yesu asifiwe. Kweli mimi nilisema. Ule ukweli umekuweka huru. Ule ukweli umekufungua. So tujifunge ukweli kiunoni mwetu, kwa sababu ukweli ni silaha moja. Ehe, ndio tukasema turudi kwa weapons tuone. Aha, alafu ingine ni gani?
Na kuvaa diri ya haki kifuani.
Na kuvaa diri ya haki. Maaskari ama wanajeshi wanakuanga wamevaa hiyo diri ya haki. Amevaa hiyo diri ya haki kifuani na mgongo. Kwa sababu mshale ama bunduki watu wengi huanga wana target kwa moyo. Hapo ndo anataka akumalizie. So anatargetingi pale. So wameweka hiyo diri ama hiyo diri ya kuwafunika ama silaha ya kuwafunika kutoka hapa na kufika hapa. Na mgongo pia wamevaa. Na niliwaambia siku moja tutaleta mmoja kuja tuelezee kwa undani kulingana na uaskari wao ama wanajeshi wao. Akuja tuelezee ndio tushike kabisa. So na sisi kama Wakristo, hivyo ndio Mkristo anafaa. Kwa sababu shetani hakuna kitu kingine anatafutanga your heart. Bwana Yesu asifiwe. Anatafutanga moyo wako. Arushe tu kamshale pap. Na ndio utasikia Mkristo akisema mimi kuanzia leo sitaki maneno mingi, nataka tu kukaa. Sitaki maneno mingi, nataka kukaa tu. Kamshale kalirushwa, kakaingia kwa moyo. Mpendwa, vaa diri ya haki. Hata ikirushwa kama vile wanarushiwa bunduki, haiwezi kumguza. So diri ya haki, kuwa mwenye haki. Kuwa mwenye haki wa Mungu, kuwa mwenye haki katika maisha yako. Hiyo itakukava mahali ambapo adui anatafutanga sana, itaficha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona moyo wako unafikiwa na kitu, haujavaa diri ya haki. Na lazima tuseme ni askari ama ni mwanajeshi, kama hana hiyo diri ya haki, akirushiwa tu bunduki, apimwe tu, inamgonga na anakufa. Bwana Yesu asifiwe. So sisi ni wanajeshi wa Mungu. Tunaimbanga ama soja. Ama soja. Soja. Ama soja. Soja in the Amen. So if you are a soldier, vaa kisoja. Vaa diri ya haki. Mishale ya adui ni mingi sana. Silaha za adui ni nyingi sana. Usikubali area hii iguzwe, organs zako za mwili. Juu tena ukiguzwa maini, uguzwe matumbo, uguzwe moyo, hizi zote penye unaonanga wakificha ni hapo ndio asiguzwe. So na wewe kama Mkristo, ikiwa uwanga inapenya, ikiwa uwanga inaingia, basi diri ya haki iko wapi? Na ndio unaona wakati Ahab aliita Yehoshafat aende amsaidie vita, akamwambia Yehoshafat, wewe utavaa hizi nguo zangu za vita. Alafu yeye akavaa nguo zake pia zingine, lakini kuna kamwanya aliacha. So walipoenda wakaona sio huyu, baadaye wakajua ndio ule Ahab, wakakimbia ndo ako kamwanya. Imagine ule alilenga kupitia ako kamwanya pap.
Na ndio kwa Ukristo cover all around. Bwana Yesu asifiwe. Shetani asipate kamwanya. Hapo ndo alikufia, alirushiwa tu hiyo silaha na akakufa hapo hapo. Maisha yake ikaisha hivyo. So diri ya haki, vaa hiyo, wacha ikinge huku kwote, nyuma na mbele, kwa sababu sisi ni maaskari wa Bwana. Alafu endelea tusikie vile inasema.
Mstari wa 15 inasema,
So tuna ya kwanza, mshipi wa ukweli ni silaha. Stand na ukweli, simama na ukweli, usibadilishe, simama na ukweli. Ya pili, vaa hiyo diri ya haki. The third one.
na kufungiwa miguu u tayari tupatao kwa ajili ya amani.
Aha, na kufungiwa miguu utayari tuupatao kwa njia ya imani. So utayari. Umeona maaskari wanavaa hizo boots zao. Nani anaonanga askari akivaa kiatu kama hii yangu? Kuna mtu umeshaona ama hii ya wanaume yenye haina kamba? Si wote inakuwa na kamba, unafunga mpaka wapi? Mpaka juu. Kama ni hii kiatu ukimbishwe na adui, si itatoka wakati unakimbia? So itabidi uangalie nyuma kiatu yako. So wanavaa na wavai high heel. Nani ameona polisi na bunduki na wako na high heels? Hakuna, unless wale wa macomedians. But askari mwenyewe kiatu yake ni flat. Kwa sababu gani? Na alafu inafungwa na kamba mingi, kamba mingi, kamba mingi, kamba mingi, ya kwamba hata kama atakimbia wakati anaenda kupigana, hakuna kitu kinamzuilia, hakuna kiatu itamtega, yeye ako sawa. So akitoka kwa nyumba amevaa hizo silaha zote, anajua ako nazo, na kwa sababu hao wanatumia hizi zingine za dunia, pia ameibeba na bagi yake. Na hata askari aende kwa washroom, haezi kukuachia bunduki yake ama silaha zake, anaenda na vitu zake zote. Haezi hata kukuamini hata kama wewe ni nani, ati nishikie, haezi. Anaingia na vitu zake zote, sijui vile wanaziekanga kando bunduki yake na bagi yake, anamaliza alafu anatoka na anaenda. Hivyo ndo Wakristo tunafaa kumaanisha silaha hizi ambazo tumepewa. Vaa miguu ya utayari wa Injili. Mara zote wewe uko tayari kwa sababu ya Mungu. Mara zote wewe unajua adui anaweza tokea pande zote, silaha zako zote ziko tayari. Si ati saa zile anakuja hata kwa kambi au maskari tu wanakaanga wako tayari. Si ati tumeambiwa tuende, goja goja goja. Hapana. Yeye anajua lazima nikae tayari. Hata kama kunaonekana kuna amani, hata kama kunaonekana kuko namna gani, yeye anajua bado niko vitani. Hata akiingia kwa nyumba, anaingia na silaha zake zote, anatoka nazo zote. Kwa sababu gani? Anajua mara zote yako vitani. Sisi ni wanajeshi wa Mungu, tuko vitani hivyo. Vaa utayari wa Injili, kaa tayari wakati wote. Kaa tayari kuongea mambo ya Mungu. Kaa tayari ya kwamba unaweza kimbia, unaweza enda mahali popote, unaweza pigiwa simu saa hizi uambiwe na kutaka mahali fulani, lakini unasema ngoja kwanza, wacha nifanye hii na hii, nitakuja kesho. Hiyo imeenda hivyo. Hapana, wakati wote kuwa tayari kwa sababu ya utayari wa Injili ya Kristo. Vaa viatu hizo, fungia kwa miguu yako. Wacha watu wakuite kisafari. Mtu wa safari, masafari, masafari. Kama ni safari zako, hizo ni zako. Lakini kama ni kwa sababu ya Injili ya Kristo, kuwa tayari kila wakati. Jiandae kila wakati. Kuwa Mkristo mwenye anajielewa. Saa yote uko chonjo. Saa yote hii inaweza tokea. Hiyo ni ya ngapi? Nataka nisikie wale tuko na hawa.
Ya tatu tunaenda ya nne.
Belt of truth, breastplate of
Breastplate of righteousness,
Shoes.
of readiness.
So tuendelee hiyo ingine.
Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Aha, zaidi ya hiyo pia mkitoa ngao ya imani. That is also a weapon.
Mkristo bila imani, hata Mungu apendezwi na wewe. Amesema hivyo katika Waibrania 6. Waibrania 11 mstari wa 6. Hebrews chapter 11 mstari wa 6. Anasema without faith you cannot please God. Pasipo imani, Mkristo mwenye hana imani, you don't have faith na huyu Mungu hawezi mpendeza. Mungu tu anakuangalia anasema, bure. Mkristo mwenye hana imani ya kwamba tu kila kitu, oi nimeisha, oi sasa nitafanya nini, oi imekuwa hivi, oi. Mungu anaangalia huyu, silaha nimempea, mamlaka nimempea, nguvu nimempea, hana imani. Hata utafanyiwa aje na Mungu. So silaha hiyo ingine ni imani. Imani. Imani ni kitu ya maana sana. Na ndio nilisema imani ndio inaumba, ndio inatengeneza vile unaongea, vile unasema. And faith comes by hearing the word of God. Kusikia neno la Mungu. Kama asubuhi ya leo unasikia neno la Mungu, inaendelea kujengeka imani yako. Unaanza kuona, kumbe niko na mamlaka na hii kitu ndio imenisumbua hivi. Kumbe niko na mamlaka na hili jambo nimekuwa nikifikiria nitaenda wapi. Usikate transport kwenda mahali, kabiliana nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pambana nayo, pambana na hiyo hali, pambana na hilo jambo. So hiyo ingine ni imani yenye anasema inafanya nini? Some kwa Kiswahili.
Ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Aha, kama unataka kuzima mishale yote ya shetani, kama unataka kuzima silaha zote za shetani, nguvu za shetani, imani. Kwa hata kama hapa utasema nimeangusha, nimekataa, nimekanyagia chini. Hata mwingine siku nyingine tukiwa Bible school, wakati tulikuwa tunajifunza about taking authority, akaambiwa aombeshe. Sasa si aliomba tu yenye tunajua. Yeye haku amesikia vile neno limesema pale. Akaomba akasema, wewe shetani, nimekushika, nimekukamata, nimekukanyagia chini, naleta panga, nimekata kichwa yako. Sarakasi tu zenye watu wanafanya. Hata hapa kuna mtu wakati anapigana na shetani, labda unamwambia nimekunyonga, kunyonga, hata unanyonga. Hata mwingine anamchapa ngumi na kuchapa ngumi moja na kurushia mawe ya Daudi. Hizo zote ni sarakasi. Hata shetani kwanza anakalianga kiti mzuri, anajua huyu hajui authority yake, huyu hajui kile kinafaa kufanyika. Kitu ya kwanza ni kufanya nini? Kumfunga. Hauwezi ingia nyumba ya mtu alafu uanze kupambana na yeye. The first thing you do, unamfunga. Unafunga mambo zake. Alafu unamuamuru. Mwambia shetani, ninakuamuru na ninakuambia hauna nguvu na hauna mamlaka mahali hapa. Na ninakukemea na kuambia toka na uende. Sasa hata tukianza kuomba Baba katika jina la Yesu, watu wengine hata wanakaa tu hivyo. Hata kusema amen wamechoka, hawezi sema Baba katika jina la Yesu. Hiyo tu ataomba, ataomba tu hivyo. Wacha ifikie kukemea mapepo, hata kama hakuwa anasema amen, anainuka. Hey! Moto fire sasa hiyo ndio inakuja, nguvu sasa hiyo sasa ndio inakuja, mamlaka sasa ndio sasa hiyo inakuja. Na alafu inaitwa nini? Alafu sasa nini? Hiyo maneno ya vile unamwambia. Mimi nimejisikilia maombi hata naendanga mlimani. Unasikia, unajua kuna hiyo wakati unakaa unanyamaza tu, utulie usikilize Mungu. Kwanza yetu ukiomba na Kikuyu si ni tamu. Wewe koma na tushukuru twaku tuone. Mpaka wajukuu wake. Oh Jesus. Okay, tutajifunza tu, sijali. So, hiyo yani imani, hata kufunga maroho, hata kukemea maroho. Faith. Lazima ukuwe na imani. Otherwise utapiga piga kelele mbele yake, Na abaki tu pale. Baada ya kumfunga, wengine wanamtupa na kufunga na kurusha kwa bahari ile kubwa ya Indian Ocean. Huko kuna watu. Si ni sawa? Huko kuna watu wako huko. So ukimrusha huko, anaangusha meli, anaangusha hizi zinabebanga watu, za kufikisha watu, feri na hizo vitu zingine. Kwa sababu ulimtuma huko, yeye ni mtiifu, anaendanga haraka sana. Ukikemea shetani anaendanga haraka. Si anajua mamlaka yenye uko nayo. So vile umemwamuru afanye, anafanyanga hivyo. Anafanyanga hivyo. Na usiombe hizo maombi ati sasa wewe shetani sasa na kukokota uite wajukuu wako na watu wako wote na kuweka kwa gunia. Na ninakubebesha hiyo mzigo ya 90 kgs. Enda. Wewe wachaneni na sarakasi hizi. Hakuna mahali tumeambiwa kwa Biblia tunamweka kwa gunia. So maandiko inasema, Mungu anasema ya kwamba hata Yesu alisema, ama ukisoma katika vile Daudi alikuwa anasema hadi atamweka chini ya miguu yetu. Kwa hivyo shetani is under our feet, ako chini ya miguu yetu. So ukimfunga anafungika. Haya, wacha nifanye hiyo. Kuja Mr. Muturi haraka. Kijana mmoja kuja haraka na tupewe. Anagojea next itakuwa nini? Wewe ulimfunga na ukafanya nini? Ukaenda. Yeye tu akapambana, anza kupambana, pambana tu, pambana tu. Na wewe unaendelea kuachilia, pambana tu, pambana tu, pambana tu, anajifungua. Unaona? So akijifungua anaendelea na kazi zake. So unaona? So saa zile umesema nimekufunga, anafungikanga, anangoja next nifanye nini? Si tuseme for example alikuwa ndani ya yule anafunga, ama unaombea yule ambaye ako na hiyo roho umeiona ndani yake. So saa zile umesema nimekufunga, shetani anafungikanga ama hiyo roho inafungikanga ikiwa ndani yake. Ikifungika inagoja uiambie namna gani. Kama ni mtu unaombea, unamwambia toka ndani, anasikiliza. Unamwambia toka ndani ya huyu. Anafanya nini? Come out. Sasa mfunge, funga yeye. Alafu sasa nikisema come out, he'll jump. Haya. I bind you. Sasa tayari amefungwa, si ni hivyo? So shetani anakaanga hivi akikuangalia, ama hiyo roho, what next? Wewe unasema I bind, umembind, alafu unamwambia come out. Anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pepo inatoka. Alafu unaiambia na kuamuru kwa chini ya miguu yangu, inayeyuka, inaenda chini ya miguu yako. Lakini ikienda chini ya miguu yako, shetani ni msikiaji msahaulifu. Usifikirie umemfunga milele. Unajua kuna watu wanasema nimekufunga milele. Shetani anajua hujui maandiko. Yeye anagojea, anajua milele ni siku ya mwisho ya hukumu. Unaona? So wewe unamwambia enda chini ya miguu yako, alafu anakanyanga hapo, anakuacha na anaenda. Unless wewe tena ufungue mwanya tena, lakini mara zote jua uko katika vita, umemshinda hapa, anaenda pale. Juu anakaa anajifungua vile nimekuonyesha, akienda chini ya miguu yetu tena ndo huyo anapambana, anapambana. Ndio unaona shetani huwezi muua. Hata ukimuua hawezi kufa. Yeye anajua hujui maandiko. So anafaa kuwe chini ya miguu yetu. Alafu usifikirie ataishi hapo milele, bado anachomoka na anaendelea na kazi kwa sababu ni adui na jeshi lake. Asanteni, tuwape makofi mazuri. Yeye ni shetani na kazi zake. So umepewa mamlaka. Shetani anakuombea, anasikianga. Saa zile unamwambia nimekukanya, kwa hii familia nisikuone, hii mambo yako nisione, ninakukemea, cast you out. Hata Yesu alikuwa anawa cast out. Hakuwa anawaacha tu hivyo. Hakuwa anawaacha tu hivyo. So unakemea hiyo maroho, unakemea hizo mapepo na zinaenda. But nilikuwa naongelea about faith. You should also have faith. Sasa nikamwambia toka, nakufunga. Toka saitani. Toka. Muongeleshe kabisa, muone, see that spirit that you are dealing with it. Ndio mtoto wa tu hivi. Ona ni roho. Kama Mtu ni mgonjwa, that is a spirit of deformity, ni roho ya magonjwa imepindana kwa huyo mtu. Kuna mahali shetani ameshika, amekamata hivi, unaumwa, unaumwa. So saa zingine unasema aki wapendwa, ninaumwa, anafinya zaidi. Wapendwa, nasikia uchungu sana, anafinya zaidi. Lakini wakati utaanza kusema wewe shetani, hautanifinyilia tena na mauchungu zako, ninakuamuru achilia mwili wangu. Lakini ukienda kumuinua tu, wapendwa, nimekaliwa na malaria kichwa. Oi, kichwa anagonga. Kichwa tu wapendwa, inauma, inauma. Kwa sababu unaendelea kuinua hiyo. Lakini ukijua niko na mamlaka dhidi ya hii yenye inapambana na mimi, inasikia. Hiyo ni mifano nimepeana. Maroho ni kwa njia nyingi sana kulingana na kile kinakusumbua. Juu roho wa Mungu hana usumbufu. Bwana Yesu asifiwe. So maroho haya mengine ndio yanakujanga kutusumbua. So deal with that. Hata kwa maisha yetu hatuko perfect. Kuna vitu tuko nazo, kuna tamaa hizo tuko nazo. That is a spirit. Kuna vitu hata wewe mwenyewe unajua niko na karoho fulani. Pambana na hiyo karoho kwa sababu ni kashetani, sio ya Mungu, haitakusababisha hautaingia mbinguni na hiyo karoho. So kabiliana nayo, usiinyamazie tu, usiendelee kukaa nayo na kusema hey, hata kwetu watu wa kwetu wanakuanga hivyo, si mimi tu. So unaendelea kuipea mizizi. So imani inahitajika hata kukabiliana na maroho mabaya katika jina la Yesu Kristo. Hebu tusome hiyo ingine inasemaje?
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Aha, tumeingia kwa silaha hiyo ingine, chapeo ya wokovu. Okoka, salvation. Kwa sababu kuna mtu tu uliingia kanisani hujaokoka, wewe uko kanisani uliokoka lakini ulibackslide. Hiyo si silaha, hauna hiyo silaha ya salvation, hauna hiyo silaha ya wokovu. Wokovu pia ni silaha. It's a weapon. Huwezi enda pigana vita hujaokoka, huwezi enda pigana vita ulibackslide, huwezi enda pigana vita ujielewe vile uko, ama saa hizi uko unaenda wewe ni mwanajeshi wa Mungu, umepigana na shetani hapa kanisani, unatoka unaenda unafanya vituko huko, au utashinda hiyo vita yako na shetani. So si wokovu ni silaha. Salvation, vaa chapeo ya wokovu. Chapeo unaivaa juu. Si askari wengi wako na kofia. Si unavaanga hiyo chapeo? Wako na hiyo kofia juu yao. Crown yenye amebeba. Hiyo ndo chapeo yetu, wokovu wetu. Wenye hata shetani ukuwa umekaa hapo, anaona tu huyu ako na chapeo imesimama kwa kichwa yake. Hata kama mimi naona tu kichwa yako, naona nywele, naona nini. But in the spirit unapata shetani anaona uko na chapeo ya wokovu. That is a weapon. Na ndio unaonanga usiachilie wokovu wako tu hivi kama ugari moto. Hapana. Kaa na wokovu wako, chunga wokovu wako. It's a weapon. Na hata ukiona mtu anataka kukutoa kwa wokovu wako usikubali. Ikiwa mtu anataka kukuelekesha kwa dhambi usikubali. Linda wokovu wako. Usiachiliange tu ovyo ovyo. Ni kama ni ugali ulikuwa umeshika moto sana, unaifanya hivi. Hey, huo hivyo. Alafu baadaye mtu anakwambia twende tufanye usherati. Pap! Unaachilia. Linda wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni silaha. Kuwa na hiyo chapeo yako yenye uliwekwa katika jina la Yesu. Alafu hiyo ingine ni upanga wa neno. Neno, wacha neno likue kwako. Word of God. Kwa sababu hata tukiona Yesu wakati shetani alikuja kumjaribu pale, alikuja na nini? Na neno. Aliongea word. Imeandikwa. Mwanadamu, Yesu ndiye alijibu, yeye alisema ya kwamba alimpea jiwe. Alijua kuna uwezo wa kubadilisha ile jiwe, anaweza badilisha ile jiwe na ikuwe mkate. So akamwambia, usibadilishe hii jiwe. Na unajua alikuwa 40 nights and 40 days pray and fasting. So shetani anamkujia. Sifikiri hata kwa mlima utakutwa ama ukiwa kwa maombi utakutwa, utakuja kujaribiwa. Yeye ni tempter.
Yeye ni wa kujaribu watu. So akamjia akamwambia, subadilishe jiwe hii kuwe mkate. Na Yesu kweli labda alishika jiwe akaiangalia, akaiangalia, hatimaye Yesu hakumwambia vile tunasema riswa, pepo, ibilisi, hiyo yote hapana. Alisema tu imeandikwa, kwa sababu amekuja na nini? Na andiko. Bwana Yesu asifiwe. So shetani anakujanga na andiko. Ukiangalia Adam na Hawa, hata kama hakusema, hasemangi exactly vile inasema. So unaona wakati wa Adam na Hawa alimwambia ati mliambiwa msikule miti ya shamba hii yote. Hawa akaanza kufanya nini? Kumuelezea, kumpambanulia, si yote. Alisema tukule ingine yote, lakini si mti wa katikati. So anakujanga na kale ka ukweli amejua kamoja. So anafananisha. So akamwambia, naye Yesu akamwambia imeandikwa ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Juu wakati wa kukuwa na New Testament ilikuwa Deuteronomy, alinukuru Deuteronomy 4 ni 4:16. Ngoja tuisome kwa sababu mwingine atasema hiyo Yesu alinukuru ni gani. Na hiyo ingine utaenda kusoma Luke 4:18 ambayo Yesu alitemptiwa na Matthew pia vile inaongea. Deuteronomy 4:16, wacha nione vile inasema pale. Ni kama imenipotelea ama 16:4. Haya, haikuwa kwa nini, lakini utaitafuta katika hiyo Deuteronomy yenye inasema ama mwenye anaikumbuka iko verse gani atutafutie. So mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Yesu akamjibu hivyo. Shetani tena akamjia akamwambia, si ujiangushe na malaika watakushikilia. Si ndivyo Biblia inasema ya kwamba malaika wa Mungu ambao tumepewa wanatusaidia tusije tukajikwaa. So akanukuru maandiko. Yesu naye anamwambia usiinamie miungu mingine ila Mungu peke yake. Unaona? So alikuwa anamjibu kulingana na vile maandiko inasema. Mwenye atapata hiyo atanipea. Alafu pia akamwambia, akaenda akamsimamisha kwa mlima, akamuonyesha utajiri na nini yote, akamuelezea. So alipomuonyesha, Yesu akasema namna gani? Acha nisikie kama kuna wale wanakumbuka vile Yesu alimjibu kuhusu utajiri. Oh, alimwambia hiyo ya kumuinamia. Alimwambia umeambiwa, alimwambia muinamie ndio ampatie hiyo utajiri wote. Wacha tuisome kwa haraka hiyo Luka, tusome kwa Kiswahili. Na mwenye atapata hiyo ingine Deuteronomy bado utatupea. Hebu tusomee huo mstari ambao unaongea kuhusu Luka 4. Sikutaka kwenda kwa upande huo, lakini wacha tuisome.
Luka.
Aha, Luka 4, wacha tusome hiyo 4 inasema 3, the devil said to him, if you are the son of God, tell this stone to become bread. Mstari wa 4, Jesus answered, it is written, man shall not live on bread alone. The devil led him up to the high place and showed him in an instant all the kingdoms of the world. And he said to him, I will give you all their authority and splendor. It has been given to me, and I can give it to anyone I want to. Unajua shetani alijua amepewa mamlaka wakati alifukuzwa kutoka katika shamba la Edeni, aliporushwa duniani, yeye alijua amepewa dunia. Na ndio unasikia shetani ndio mungu wa hii dunia. Na ndio unaona sisi baada ya kuokoka tunaendelea kukabiliana na yeye na kupigana na yeye. Alafu akasema namna gani? Jesus answered, it is written, worship the Lord your God and serve him alone. Shetani hakumuacha. The devil led him to Jerusalem and had him stand on the highest point of the temple. If you are the son of God, he said, throw yourself From here, for it is written, he will command his angels concerning you to guard you carefully. They will lift you up in their hands so that will not strike your foot against stone. Jesus answered, it is said, do not put the Lord your God to test. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Usimweke Mungu, imeandikwa usimweke Mungu wako katika kumjaribu ama katika ile kumtest. Usiende siku moja useme si Mungu alisema kutapatikana njia, vile wana wa Israeli walifanyiwa njia, wewe uende pale alafu unasema nataka njia ipasuke hapa nipite katika maybe bahari. Unaenda unaongea hivyo, ama kwa mto mkubwa, ama uende River Nile, uende uongee hivyo, alafu wewe mwenyewe unajiingisha pale, mpendo, utakufa. That is testing God. Hiyo ni kujaribu Mungu. So usimjaribu Bwana Mungu wako. Na shetani alijua hiyo maandiko ya kwamba malaika wa Mungu watatushikilia, wameagizwa kwa sababu yetu, ili waweze kutulinda. Psalm 34, wacha tuone Psalm 34, tusikie vile inasema pale. Deuteronomy 8:3. Tusomee hiyo Deuteronomy 8:3. Tusomee hiyo Deuteronomy 8:3 tusikie vile Yesu alisema, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa Agano la Kale. Shetani alikuja na andiko na yeye akamrudishia kwa andiko. Tusomee hiyo Deuteronomy tusikie kwanza, alafu tuingie hiyo Psalm 34.
Kumbukumbu la Torati 8:3 inasema, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Yesu alimrudishia kulingana na nini? Na vile andiko limesema. So kanisa la saa hizi watu wanajua tu ni hiyo tu, shindwe, pepo na nini zingine. So also the word of God. Wakati unakabiliana na spirit fulani, neno la Mungu linasemaje kuhusu hiyo spirit? Kwa sababu sasa shetani amekuja na hiyo andiko, ameleta andiko lake na ameleta hiyo karoho kako kwako. Maybe for example nipeane, amekuletea masumbufu, unajisumbua sana na mambo mengi sana. So wakati huo masumbufu, unasumbuka, unasumbuka, mawazo yako imesumbuka, hauna amani, uko tu pale. Unafaa ukumbuke andiko inasema namna gani? Andiko la Mungu linasemaje? Tusijisumbue kwa jambo lolote, ila nini? So anza kusali, anza kuomba. Usikae pale hiyo masumbufu iendelee. Wakati unasikia kuna kitu kinakusumbua, kinakusumbua, ingia kwa maombi. Kwa maana yeye mwenyewe amesema tusijisumbue kwa neno lolote. Philippians 4:6-7 pale. Unaona? Know the word. Hiyo ndo imani. So badala ukae pale unajisumbua, sijui itakuwa aje, kunakuwa na hiyo mswagano wa mawazo, inaswagana, inaswagana mpaka damu inaruka. Vile inafaa iende, ipige tu pole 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 pole, kwa sababu ya vile umesumbua, umesumbua, ndio unasikia high blood pressure. Kwa sababu sasa pressure ya kupiga hiyo damu kwa sababu ya yale mambo inakusumbua imeruka juu, imepita vile ambavyo inastahili. So badala ya kujisumbua pale, rise up, toka hapo. Kwa sababu shetani ameleta andiko, sumbuka sumbuka sumbuka, ona hii, ona ile ingine, anakuonyesha, anakuonyesha. Wewe unakaa pale unaanza kusema na ni ukweli, na ni ukweli. Hapana, wewe inuka sasa, omba. Anza kuomba. Natangaza amani, natangaza hii itakuwa hivi, natangaza, unaanza kuongea, unaanza kuongea katika lile neno. So akaongea kuhusu neno. So na wewe elewa andiko linasemaje kulingana na hii hali. Watoto wameimba hapa, wamesema we cast our burdens, tuweze kumkabidhi Mungu mizigo yetu. Yesu akasema ya kwamba tumletee mizigo yote mizito. Kwa nini unabebana na hii mizigo yote? Na unajua sisi wakati tunasoma neno, Tukiongea usibebane na mzigo, na maybe kuna mambo uko nayo, unajua Mungu anaonanga mtu ako na mzigo. Wewe utaona mtu amesimama tu, utaona tu mtu ako sawa, but kiroho Mungu anapotazama anaona mtu ako na mzigo. Hiyo jambo uko nalo ni mzigo. So mletee Yesu, mwambie Yesu, I cast this burden to you. Hii si yangu. Yesu, ninakuletea huu mzigo, nitwike huu mzigo. Alafu yeye anatupatia mzigo wake ambao ni laini na ni nyororo ambao tunaubeba, mzigo wa amani, mzigo tu wa shukurani, mzigo tu wa kumuinua, mzigo tu wa kumtukuza. Aha, tumesoma hiyo Deuteronomy. So alimrudishia ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Deuteronomy chapter 8 verse 3. Asante. Haya, Psalm 34 mstari wa 7. The angels of the Lord encamps around those who fear him and he delivers them. Kiswahili.
Zaburi 34 mstari wa 7 inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Yes, malaika wa Bwana hufanya kituo. So hata kama wewe hauoni, malaika wa Mungu wako na wewe, wamefanya kituo kwako, wako kwako. Wakifanya nini? Wakikuzunguka pia. And comes around those who fear him, na ni wale wanaomwogopa Mungu, and he delivers them, na anawaokoa. So ndio unasikia akimwambia, sinaambiwa ya kwamba hata ukijiangusha, malaika watakuinua. So huwezi, ndio ukasikia akisema usimjaribu Bwana Mungu wako.
Zaburi 91:11.
Zaburi 91:11. Asante. Psalm 91:11. Tusikie vile inasema. Maandiko ni mazuri. Maandiko ni mazuri, ndio hiyo faith, kwa sababu neno la Mungu. Faith comes by hearing the word of God. Na ukiongea neno, shetani anajua wewe unaelewa. Shetani anajua wewe unajifahamu wewe ni nani. 11, if only we knew the power of your anger. Huh? 91, sorry, niko 90. Ni 91:11. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. They will lift you up in their hands so that you will not strike your foot against a stone. Hiyo ndio nilikuwa nasema. So hivyo ndio Yesu alimjibu. So ujue ukuangi peke yako, kuna hao malaika Mungu amewaagiza. Hebu angalia vile Mungu ametupenda. Tulisikia alituambia ametupea mamlaka, ametupea nguvu, ametupea malaika wa kutulinda, ametupea imani, ametupea hizi vitu zote. So tukiwa Wakristo, Mungu amefanya kazi yake all around, kwa sababu Mungu anajua tuna adui shetani. So hawezi kutuita tu na atuache tu hivyo. Hapana, alituita na akajua nini hii na hii na hii na hii ambayo inahitajika kwa sababu ya huyu mwanadamu baada ya kumuokoa. Kwa hivyo ni sisi tu hatuelewi hii mambo yote inafanyika ndani yetu na mengi sana ambao Mungu ameweza kuyasema. So tunabakia watu tuko desperate, tunabakia watu ambao hatujielewi, tunabakia watu ambao hatujui mamlaka. Na ndio unaona nayo roho ya uongo imekuja na imetutawala, ya kwamba wewe tu uko pale uko desperate tu, ukuje tu ufanyiwe vituko, ufanyiwe vituko, ufanyiwe vituko, kwa sababu kama wewe Mkristo haujielewi ni nini kiko ndani yako. So roho ya uongo inakuja inatawala. Sasa unaona hey, na ni kama hapa ndio mahali pazuri pa hizi vituko. Hapana, wewe mwenyewe elewa, hata wewe hii nguvu yote, hizi vitu zote ni ya kila Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. So uweze kujiombea katika jina la Yesu. I think nimekaa kwa hiyo sana, lakini nadhani Mungu alikuwa na kusudi tuweze kujua yale ambao tuko nayo.
Katika jina la Yesu. Wacha turudi pale. So I hope umeelewa hizo silaha zote. Silaha ya neno la Mungu ndio hiyo tulikuwa tunamalizia pale. Silaha hizo zote hakikisha uko nazo katika maisha yako. Na katika msimu huu tunapojiombea hiyo Ephesians 6 kuanzia 13 pale, elewa hizo silaha zote. Jiangalie, mimi niko na hii silaha, mimi niko na hii silaha, niko na hii silaha yote, kwa sababu hakuna vile utakuwa vitani, kwa maana Kristo anasema, Mungu anasema namna gani? Tutaitwa washindi. Hauwezi itwa mshindi kama hakuna kitu ulishindana nacho. Kama wewe ulishindwa pale, ulishindwa na safari, ulishindwa na jambo lile lilikuja kwako. Hapana, utaitwa mshindi kwa sababu ulikabiliana, kwa sababu ulipambana, kwa sababu ulipigana hiyo vita ya hizo maroho na ukaweza kushinda yale maroho yote yanayokuja kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha turudi katika mahali tulikuwa, 2 Corinthians 10:4. Na ninaona ni kama tutasoma tu moja, hayo mengine tutaendelea kujifunza kwa sababu ya muda wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha turudi kwa hiyo 2 Corinthians 4 ndio ilifanya tuende katika Waefeso 4 ndio tujue silaha hizi zinaongelewa ni gani, ni silaha za aina gani katika maisha yetu, na tumeweza kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee kusomea kwa Kiswahili vile inasema.
Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4 inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Silaha hizi zina uwezo hata kuangusha kila ngome. Hiyo silaha tu ina uwezo kuangusha kila ngome. Sijui ni ngome gani hiyo unasikia imekuweza. Hapana, wewe unafaa utumie hiyo silaha yenye umepewa ya kuangusha hiyo ngome. Pambana na hiyo ngome, pambana na hiyo hali, pambana na hiyo maroho, pambana na hizi hali zote zimekuzunguka katika jina la Yesu Kristo. Na ndio akasema ni ya kuangusha kila ngome. Mstari wa 5,
Tukiangusha mawazo na kila kitu
tukiangusha mawazo.
mawazo na kila kitu kijiinua.
Ngoja kwanza tukue hapo kwa mawazo. Shetani anatumianga mawazo ya mwanadamu. Na ukisoma Jeremiah 17:9 inasema mawazo ya mwanadamu. Haya, tusomee hiyo. Acha turudi hapo. Juu sasa kama hatujui hiyo. Haya, acha tusome hiyo Jeremiah. Neno la Mungu liko na kila kitu kwetu. Na Wakristo wengi kwa sababu wamekataa neno, na unaona roho ya uongo inasumbua wengi. 9, the heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? I, the Lord, search the heart and examine the mind, to reward each person according to their conduct, according to what their deeds deserve. Some kwa Kiswahili.
Yeremia 17 mstari wa 9 inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo unadanganyanga mtu. Na ndio nakwambianga fanya hii, ndio moyo unakwambianga fanya ile, moyo unakwambia enda pale, enda huko, alafu unakuacha peke yako ukiumia. So moyo wetu ni midanganyifu, mioyo yetu inatudanganya mambo mengi sana. Alafu
una ugonjwa wa kufisha.
una ugonjwa wa kufisha, And beyond cure. Una ugonjwa mpaka unaleta mauti. Moyo wa mwanadamu. Alafu pale chini anasemaje?
Nani awezaye kuujua?
Nani awezaye kuujua? Nani anaweza jua moyo wa mtu? Ni Mungu peke yake. Ndio unasikia akisema yeye ndiye anayeuchunguza. Soma hiyo 10.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, Kiasi cha matunda ya matendo yake.
Aha, so Mungu anachunguza moyo, anachunguza mawazo, mind. Kwa sababu sasa Kiingereza inasema mind, na pale. So, examine the mind. So mawazo yetu ndio kiwanja kikubwa sana chenye kila kitu inapangiwa pale. Na ndio mahali pale anaposema, turudi katika hiyo chapter 10, anasema we demolish arguments. Kiswahili inasemaje?
Tukiangusha mawazo.
Tukiangusha kila wazo mbaya ama arguments. Kuna arguments kwa mawazo. Mawazo yetu vile nimesema inapindana, inapitana, inapitana mawazo yetu. So hiyo ndio kiwanja. Na shetani anatumianga vile nilisema ana target moyo kwa sababu anajua moyo sasa akigusa pale mambo yako imeisha. So pia kiwanja yake yenye anatumia ni mawazo yetu. Anakuletea haya, anakuambia haya, unabembana na hayo yote. So tumepewa hizo silaha, tumepewa zinaangusha mpaka hiyo mawazo yote, zinaangusha mpaka hizo vitu zote zinatendeka kwa mawazo yetu. Mambo hayo mabaya, mawazo hayo mabaya, hizo silaha zinaangusha. Na ndio unafaa unainuka unasema wewe wazo mbaya nakataa, kwa sababu shetani anarushianga mtu hivyo. Usifikirie kuna mtu anaweza penda kuua mwanadamu, hakuna. Lakini shetani anamwambia ua. Hiyo inampanukia, anaanza kupanga, anajua vile atamtime, anajua vile atamdanganya, anajua vile atafanya, alafu baadaye ana demonstrate kwa kuua yule mtu. Hata ukienda uulize mtu uliua aje, anasema kweli ni wazo tu iliingia, lakini vile nilimalizia kuua sikujua. Wakati unaenda kutenda kitendo fulani, mawazo, mind, unapanga, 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 alafu hatimaye una hiyo wazo unalifanyisha kazi, unalitendesha kazi. So lile wazo labda ni wazo mbaya, linaleta madhara makubwa sana, linaleta shida kubwa sana. So mawazo, lakini Biblia imesema Mungu kwa sababu yeye amesema ni yeye anachunguza mawazo yetu, yeye ndiye anachunguza mioyo yetu, na yeye ndiye anajua ugonjwa wa moyo, yeye ndiye anajua ugonjwa wa mawazo yetu. Yeye ametupea huo uwezo wa kuangusha. Yenye inakuja unaangusha, yenye inakuja kwa wazo unaangusha, yenye inakuja kwa wazo ambao ni mbaya unaangusha katika jina la Yesu. So those weapons are very powerful. Alafu anasema nini tena?
Na kila kitu kilichoinuka.
Na kila kitu kilichoinuka, malizia.
Kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Chochote kinajiinua ambacho Mungu si ya Mungu, haustahili kushinda ukibembeleza. Kabiliana nayo, iangushe kupitia hiyo silaha. Unajua hii si ya Mungu. So hiyo silaha unajua this is not the will of God. Neno la Mungu alisema hivi. So angusha kupitia hizo silaha zenye umepewa. Ni nini hicho kinajiinua? Ni nini hicho unaona kinatendeka? Vile nilisema hizo mambo za patterns, ni nini hiyo unaona mambo, hata kama ni madhabahu hizo zinaongea, zinafanya kazi, zinakufuata. Hiyo sio ya Mungu, kataana nayo. As a Christian, Mkristo anafaa kae namna gani? Anafaa kae hivi. Ukiona ile inajiinua yenye sio mapenzi ya Mungu, kataana nayo, igonge, ipinge katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So hizo weapons ziko na nguvu sana. Hiyo mamlaka umepewa, hiyo nguvu umepewa, unapambana na kila wazo ambalo linajiinua kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona hata katika taifa letu tunainuka kupigana na maroho za maafa. That is not the will of God. Hiyo sio kifo cha Mungu. Unapambana nayo katika familia. Labda unaona after every year kuna kitu inatendeka, after hii kuna kitu inatendeka. Hiyo sio ya Mungu. Hiyo kataana nayo, iangushe, pigana nayo. Katika maisha yako kuna kitu kanajirudia. Unaona mimi naendanga nikifika hapa ama ikifikia after miezi fulani kitu fulani inatendeka. Unaanza kukataana nayo. Unaanza kukata hiyo kama ni pattern kanajirudia. Juu ukiona kitu ilifanyika last year imekufuata tena, unaangalia na inakujanga tu wakati fulani, na inakujanga tu wakati fulani. Ako karoho, pambana nayo.
Kabiliana nayo. Alafu anasema nini?
Na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
Aha, wewe umesikia vita kubwa iko wapi?
Mawazo.
Kabla uende upigane na wachawi, waganga, mapepo ile imefunga watu hiyo ya uenda wazimu. Vita kubwa iko wapi?
Mawazo.
Mawazo, mind. Hiyo ndo vita kubwa. So kabla uende upigane na hizi magiant, anzia hapo. Mawazo yako unawaza aje? Ni nini hiyo imejiinua kinyume na mapenzi ya Bwana? Alafu naiweka nini? Hebu tusomee tena hiyo part, inaongea vizuri sana hapo. Hiyo ya mwisho. And to take captivity every thought to make it obedient to Christ.
Na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
Tukiteka nyara kila fikira iweze kumtii Kristo. Fikira zako unafaa uziteke, yani uziteke nyara, eh? Ndio iweze kumtii Kristo. So vita kubwa iko ndani ya huu mwili wetu. Your mind, my mind, heart, moyo. Nini kinaendelea kwa moyo wako? Siongei ugonjwa wa moyo, I hope tunaelewana wakati anasema ugonjwa wa kufisha wa moyo ni Mungu anaujua. Ni yale mambo yanaendelea kwa moyo, yale yanaendelea kwa mawazo, kwa akili, eh? Tunaziteka nyara. Vile tunatekanga, tulikuwa tunasema unateka nyara ufalme wa giza. Kuteka nyara, ukisikia nchi imetekwa nyara ni ya kwamba kuna watu wameinvade, wamekuja wamevamia hiyo mji. Kama vile tunasoma kuhusu wana wa Israeli vile watu walikuwa wanakuja kuteka nyara ile mji. So tukiwa katika msimu huu tunaendelea na maombi, nataka tudili na hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tulisoma katika Isaiah 58 ikasema ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kutolewa kwa nira. Labda mawazo imeshikwa kwa nira, labda moyo umeshikwa kwa nira, kuwekwa huru, tukombolewe kutokana na yale mambo yote. So tujiombee wiki hii, na pia hizo silaha tuzitumie, hiyo mamlaka umepewa na hizo nguvu ambazo ziko ndani yako uweze kuzifanyisha kazi katika jina la Yesu Kristo. Sitaki tusome maandiko mengine juu ni mengi sana. Tutafikia hapo kwa sababu muda wetu umeisha, lakini I hope tumeweza kuelewa kitu. Bwana Yesu asifiwe. So when we are exercising authority, wakati tunafanyisha mamlaka ambayo iko ndani yetu kazi na nguvu zile zimewekwa ndani yetu kazi, wiki hii ambayo tumesema ni wiki ya kupigana na maroho mabaya, ni wiki ya kuomba kwa sababu ya jambo unaliona linajirudia kwa familia yenu na kukabiliana nalo, basi wewe mwenyewe ujiweke laini na uweze kupambana katika hii wiki katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo ya vile utaenda kusoma Judges 6 kuhusu Gideon, vile Mungu alimuita mwenyewe ya kwamba awe mwamuzi wa wana wa Israeli, lakini alimwambia rudi kwanza ukabomoe madhabahu ya baba yako. Because madhabahu ya baba yako ya kule ulizaliwa inaweza kukulimit, inaweza ikakuzuilia, inaweza ikafanya usiweze kupenya na kuendelea. So tunapoingia katika ile, utaenda kujisomea hiyo, but ni wiki ya kufanya spiritual warfare. Na spiritual warfare tumesema inaanzia na wewe, familia, nchi, kanisa, kazi ya mikono yetu na mambo yote tunaomba. Tuko katika mji wa Kericho. Usifikirie tu vile unaona hii Kericho iko hivyo tu. Hapana, kuna maroho ambayo yameshikilia huu mji, ambayo yanatawala katika huu mji. Hata eneo lenye unakaa still usifikirie tu ni eneo tu, kuna maroho pia pale. Shetani anahakikisha kila mahali majeshi wake wako. So usiassume tu unakaa tu Kericho, unakaanga tu ukifikiria Kericho kuko sawa nini. Na si Kericho peke yake, kila county, kila town, kila mahali, kila maeneo, kila mahali kuna hizo maroho za maeneo, kuna hizo maroho zimejaa kila mahali.
So usiassumingi ati it's well, ati iko tu sawa. Pana, tumia hiyo mamlaka kila mahali. Unapokuwa katika huu mji, angalia how many years have I lived in this town? Ni nini nimefanya? Ninaendeleaje na maisha? Nikoaje katika huu mji? Ni maroho gani zinafanya kazi katika huu mji? Unajitoa kwa hizo maroho, unasema nakataa na hii roho haitanitawala, nakataana na hii roho haitatawala kizazi changu, yani tunafanya spiritual warfare pande zote. Bwana Yesu asifiwe. So simama tu kwa miguu yako, ujiombee wiki hii, Mungu akusaidie. Mwambie ni asante, umejua kuna hizo silaha ameweka ndani yako. Mwambie ni asante, kuna malaika amewaagiza kwa sababu ya maisha yako. Tumesoma you have been given power and authority. Mwambie ni asante kwa hiyo mamlaka amekupea, kwa hiyo nguvu amekupea. Kwa hivyo wiki hii uta exercise, utafanyisha kazi katika jina la Yesu Kristo. Kabiliana hizo maroho zote za kufinyilia, kukuonea. Sijui wakati tulikuwa tunaongea ni nini hiyo umeona kweli mimi nimenaswa, si upambane nayo katika jina la Yesu. Baba, ninakuinua, nasema ni asante kwa sababu ya mchana wa leo. Asante kwa sababu umekuwa mwema na mwaminifu. Asante kwa sababu ya neno lako Kristo. Ukasema hatutaishi kwa mkate peke yake, bali tutaishi kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Baba, neno lako ni uhai, neno lako ni uzima, neno lako linatusaidia. Ninakuita kwa sababu ya siku hii ya leo. Asante kwa mamlaka ambayo umenipatia, ambayo iko ndani yangu. Haukuniacha peke yangu, ili niweze kukabiliana na kila wazo mbaya ndani yangu, niweze kukabiliana na ugonjwa wote wa moyo, maroho mabaya yanao target moyo, katika jina la Yesu Kristo. Niweze kukabiliana na kukanyanga nyoka zote na ngee zote. Na Baba, umeniahidi ya kwamba hakuna chochote kitakachonidhuru katika jina la Yesu. Asante kwa haya mamlaka, raba shanda raba. Asante kwa sababu ya nguvu hizi Baba.